Wapi?
From
Natokea Kenya.
Umetokea Kenya. Huyu jamaa mateso anayopitia sio ya kawaida. Hana viungo vyake. Huo mkono hana, na kitu kingine ambacho siwezi kuongea hana.
it does
Alafu unaniambia niache mambo ya watu. Nifanye nini sasa?
You're telling,
Niache mambo ya watu. Alafu hebu angalia jirani yako vizuri, mwambie kilichokuweka duniani ni mambo ya watu.
look at your neighbor clearly and tell him what has set you on earth is people's thing.
Kicheko kaduniani mambo
Ukimwona mtu yeyote mwenye jina kwenye jamii, maana yake kazi yake ni mambo ya watu.
When you see any person with a name in the society, that means his work is people's issues.
Kila siku anatuvurugia mambo yetu.
Every day is scattering out things.
Navuruga mpaka na leo.
I'm scattering till today.
Umetokea wapi? Kenya?
Natokea magharibi Kenya.
Magharibi Kenya.
So
Niache mambo ya watu, alafu huyu jamaa atakuwaje?
I should
Mama yako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Anafanya nini?
Anafanya tu kazi nyumbani.
Baba
Baba yuko nyumbani pia.
you tell
yuko nyumbani.
Yeah.
Hautakiwi kuwepo ndugu yangu. Kuna mtu anataka kutumia maisha yako. Kwa hiyo hatakiwi yeye kuwepo.
use your life.
Wewe unafanya nini?
You doing?
Niko na manga, imeandikwa na serikali.
Umeandikwa na serikali.
Yeah.
Watakuacha. Huyu jamaa umefanyiwa vitu ambavyo sio. Na mtu ambaye anataka kutumia uwepo wako katika hii dunia kufanikiwa.
The person who wants to
Mimi simgonganishi. Na sio kwamba hamjui, hamjui vizuri tu.
know him, he knows him very well.
Tofauti yangu na mganga sitamwambia, maana akipona ataenda kummaliza.
The difference between me and the witch, because you, the person has done you, and they
Wewe mtu amekufanyia hivi alafu akakupotezea mpaka kitu kingine, wewe utajisikia aje? Alafu ukamjua, utajizuia. Ukitoka hapo unasema hanijui.
when you come from here, you say he does not know me very well.
Simwambie nabii lakini hanijui.
I don't tell prophet, but he does not.
Sasa imekuwaje huko hapa?
Nilikuona kwa Facebook.
Umeniona kwa Facebook?
Yeah.
Yaani kuniona tu kaamua kuja mpaka hapa.
Niliona ukifanya miujiza nikasema nije.
Mimi nafanya miujiza.
Yesu akifanya miujiza.
Wewe tafuta mzuri anayefanya muujiza bana, sio mimi.
Seek very well who is doing miracles, not me. It's Jesus. Miracles.
Bro, angalia vizuri, wewe sio mimi.
Look very well.
Ni wewe?
Tunafanana?
Do I resemble
Kabisa.
Kabisa.
that person?
So unataka miujiza?
You want miracle?
Nimekuja leo nipone.
Sasa unampigia makofi au mui?
pa.
Huyu jamaa umui amefichwa sehemu.
Not He is hidden in a place.
Oh, deeper.
He is hidden.
Bro, umui.
You're not sick.
Hujaenda hospitalini?
Haven't you gone to hospital?
Nimekaa hospitali.
Eh?
Nilianza hospitali.
Ulianza hospitali kwa muda gani?
How long?
Nikaa mwezi mmoja.
Alafu
Nikaambiwa niende nyumbani.
uende nyumbani na hujapona.
Bado.
And you're not healed.
Sasa umui.
You're not sick.
Jamani, mtu anayeumwa anaenda wapi?
Hospitali.
A person who is sick, they go.
Hajaenda.
Ameenda.
Has he not gone?
Amepona.
Is he healed?
Hajapona.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Aumwi.
Haumwi.
Keza makofi kwa Yesu.
He's not sick.
Hebu sema haumwi.
He's not sick.
Aumwi.
Yes.
Yaani ndio ukweli unaotakiwa, anayotakiwa kujua, haumwi.
That is the truth that you're supposed to know.
Ila kuna mtu anataka akae kama yeye, na alichokifanya ametengeneza kitu kinachoitwa ndago au msukule.
You're not sick, but there is a person who wants to. And what that person is doing is they have created
Kinachoendelea kwa huyu jamaa ni kuparalyze. Akishalala anakufa hivyo.
when he sleeps,
Je, mnaona amefanyaje?
Amekufa.
you find and
Amekufa. Ulikuwa vizuri, ulikuwa mchangamfu, watu walikuwa wanakuchangamkia, kila jicho lilikuwa linakutazama wewe, na nyumbani kwenu wanakuangalia wewe.
very charming, and
Wakagundua huyu ni nani? Ni star. Right now wanataka akalazwe nyumbani. Alafu sasa wamemwacha akaja hapa.
Oh, yeah.
they have left him time.
Oh! Wafanywaje? Wafanywaje? Oh yes.
La, si wangemzuia asije basi.
They could stop him,
Yeah.
Kazi upotezi na yeye ataingia badala yako.
and he will enter that pit instead of you.
Amen.
Mimi simjui,
I do not know
Oh yes, my father.
lakini ni mtu wa Mungu.
Oh yes.
him, but is the
Na nimwambie tu ukweli, hajaja hapa kunifuata, amekuja hapa kutafuta Mungu basi.
come to follow me. He is here to
Mimi
Amen.
follow God.
sifanyiki miujiza.
I never do miracles.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie prophet hafanyagi miujiza.
Look at your neighbor and tell them, prophet does not do miracles.
Prophet afanyagi miujiza.
Anayefanya muujiza ni Mungu peke yake.
The miracle doer is
Bro,
Oh yes.
God.
uumwi.
You're not sick.
Na lazima ujue hilo, na lazima ukubaliane na hilo ili uache mambo mengine.
You must know this and agree unto this so as you can live aside other things.
Kwa sababu umesoma, una akili.
Because you're bright, you're studied.
Na dokumenti zote umesoma za madaktari.
And you have all documents from doctors.
Sasa lazima unielewe.
You must understand.
Ninachokiona mimi ni huyu jamaa anatakiwa kukaa pembeni, alafu mtu atumie sura yake na maisha yake.
This man is supposed to be set aside so other person.
Sema Yesu Kristo,
Say Jesus,
Yesu Kristo.
yale walionifanyia
Yale walionifanyia
that which they have done unto let them
yarudi kwao.
yarudi kwao.
get back to them.
Sasa hapa tunachokifanya tunatengua hiyo walichofanya.
Now what we are doing, we undo what they have done. Get and things moves
Alafu mambo yanaenda kwao. Ikishaenda kwao na yeye akajisikie.
when it is them. Let them feel it.
Ndiyo.
Ubaya wa kitu
The evil of the things that you made From a witch doctor.
unachotengeneza kwa mganga Siku ikirudi, huwa mganga hairuhusu iende kwake, anakurudishia wewe uliyetengeneza.
The day when it gets back, it does not allow it come.
Ndio maana kabla hajakutengenezea ndago huwa anakupa masharti.
That's why before for you, it
Mwingine anakupa kisu, anakuambia mchome huyo mtoto kwenye kibakuli. Ukimchoma unarudi nyumbani unakuta msiba.
calabash home there is funeral.
Why tutafute maisha kupitia watu wengine?
Why should you live through other people?
Out! The mighty name of Jesus Christ.
Brother, sister,
Out! Jesus name. Acha maisha yake. Out! The name of Jesus. Nimetengua ishara ya mauti kwa mamlaka ambayo Yesu amenipa. Kivuli cha kifo alichovishwa mtu huyu naiondoa kutoka sasa kwa damu ya Yesu. Naomba mafuta. Fanya haraka. Sema Yesu wangu, kivuli cha mauti walichonivika kuanzia sasa iondoke.
say, my Jesus, the shadow of death that they have enclosed from this minute, let it flee.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Njoo.
Hallelujah, Mwokozi.
Leta mkono. Leta mkono. Lete. Nyosha.
Oh yes.
Njoo. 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 Njoo, usiogope.
Glory.
Tembea, usiogope.
Glory.
Tembea mpaka kule.
Oh yes.
Tembea kabisa, usiogope mtu yoyote.
Oh yes.
Kanyaga chini, tembea.
Hallelujah.
Fanya haraka, zunguka. Tembea haraka. Zunguka. Zunguka hivi. Zunguka hivi. Tembea, fanya haraka haraka na kungoja hapa. Lete maji ya agano. Tembea, tembea, njoo.
Oh yes. Anapotembea inarudi kwa aliyetuma. Anapotembea inarudi kwa aliyetuma. Ongeza makofi kwa Yesu. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Ra-ba-ba-ba-ba. Ra-ba-ba-ba. Thank you, Jesus.
Tembea, tembea haraka, njoo.
Oh God. Oh God. Oh God. Oh God.
Njoo.
Oh God. Oh God. Thank you, Jesus.
Naitwa Jackson Julius Ibrahim.
Oh yes, my master. Reto Zaba.
Shika.
Take this,
Nenda kakae pale, alafu nitakutuma kwenu kwa mama yako.
and I'll send you to sit there.
Kakae pale. Ndio Yesu, makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Sema wapigwe.
Wapigwe.
Waliosema utatembea watembee badala yako. Ninaona wakikwama wao.
Wapigwe.
Waliotaka uwe kiwete ili wao watembee, watakuwa viwete, wewe utatembea.
Wapigwe. Wapigwe. Wapigwe.
Piga kelele, sema nitatembea.
Nitatembea. Hey.
Nataka nimtume nyumbani kwao akapanguzwe kaburi.
Oh yes, my master.
I want to send you home and wipe out the grave.
Unasikia? Nyumbani kuna kaburi umeandaliwa ya kisukule.
At home there is a grave prepared for you.
Unaona hizi makaburi unamzika mtu baada ya ishaisha hata wiki, kaburi linafanyaje?
Why the grave breaks.
Wameshamwandalia kufa.
They are prepared death.
Nitakutuma.
I will send you.
Unanielewa ninachosema?
You understand what I say?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Unajua Kiswahili?
Do you know
Nasikia.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Swahili very well?
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Utaenda, nitakupa zana za kiroho.
I will show now do the grave back to them.
Utatengua kaburi, itarudi kwao. Utafanikiwa na utaendelea.
You will succeed and move on.
Amen.
Oh, kama na kwako pia ongeza makofi kwa Yesu. Yeah! Kazi imeanza.
Nisikilize.